Kuna video ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha huyu mtoto wa kwake Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama TARAJ, mtoto ambaye amezaa na bwana Petiman wa Kwache. Of course tunafahamu hilo kwamba mtoto huyu bwana amekuwa akipenda sana vibe na nini, kucheza, tunajua tena mambo ya watoto na nini. Sasa kuna video hizi alirekodiwa na mama yake wakiwa wametoka out na nini, mambo ya sikukuu. Kwa hiyo amecheza kweli hapo. Sasa watu huko mtandaoni wametoa mapovu mengi sana, inakuwaje mtoto anacheza hivyo? Unampa uhuru mtoto, unampeleka viwanja na nini. So watu wamezungumza maneno mengi sana, na hizo video unazozitazama hapo ndizo ambazo zimeibua maneno hayo kwenye mitandao ya kijamii huko. Wapo ambao wamesifu, anajua kucheza na nini, tunajua sikukuu bwana, watoe watoto nje na nini, kila mmoja amefurahia kwa namna moja ama nyingine. Sasa mbali na ya hao waliofurahia, kuna wengine ambao wamechukizwa ama hawajapenda kitendo cha Esma Platnumz kumtoa out mtoto wake nje na kucheza kwa namna hii hapo, akisema bwana, unamharibu mtoto, sio maadili na nini. Kila mmoja amezungumza ya kwake, na wengi wamekwenda mbali zaidi na kusema kwamba inawezekana huyo TARAJ hafanyi vizuri kabisa hata huko shuleni, kwa sababu kama unamcheza cheza hapo yuko shuleni itakuwaje? Kwa sababu atakuwa anapata masifuri tu, anafelifeli, hafanyi poa kabisa. Kwa hiyo watu wamezungumza maneno mengi kinoma noma. Sasa Esma Platnumz baada ya kuona comments za watu wengi sana wakihoji maendeleo ya mtoto shuleni atakuwaje kama anacheza hivyo, vipi sasa huko shuleni, si atakuwa mzito sana, anawaza kucheza muda wote. Akasema hapana, lazima na mimi niwajibu, niweze kusema ukweli wote juu ya maendeleo ya mwanangu shuleni. Kama nyewe mnasema hivyo, basi mimi ndo najua kila ambacho mtoto wangu anakifanya shuleni. Kwa hiyo sasa Esma akaamua kuonyesha video mwanae akiwa anasoma, lakini pia mitihani yake mbalimbali, performance ambazo amekuwa akizipata shuleni kwenye mitihani, hatari na nusu. Dogo naye akaamua kuonyesha watu, nataka kujua upande wangu wa pili, acheni huko nakocheza cheza jamani, mimi ni mtoto, nafurahia, si sikukuu jamani na nini, bado mimi mtoto, niacheni nicheze nifurahi, lakini pia upande wangu wa pili nasoma jamani, msinichukulie poa hata kidogo. Kwa hiyo video hizi nitakuwekea hapa uone namna ambavyo mtoto wa Esma Platnumz yeye mwenyewe anasoma, lakini pia performance zake za mitihani anapokuwa shuleni. TARAJ, hebu tuonyeshe mambo hapo.
Oh, TARAJ analia jamani, anakwambia hajafanya vizuri matokeo yake. TARAJ analia.
Mama, I promise I'll work hard. And I'll be revising so I could prepare to go class 3.
Oh, okay, mom. Keep.
Pasi na shaka umejionea. So wakati mwingine tusihukumu sana kwa sababu au ni watoto, ni wakati wake wa kucheza, kufurahi. Najua wazazi wanatambua umuhimu wa kuzingatia mipaka. Lazima mtoto pia asome, lakini azidi mipaka ama havuki mipaka ambavyo inastahili. Anasimamiwa kimaadili, lakini pia kuhakikisha kwamba maendeleo yake ya shuleni yanakwenda sambamba na maadili aliyonayo na si kutoka nje.